Masharti kwa mganga.
Kifo, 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 umeniacha na maumivu. Moyo wangu unajua hutarudi tena duniani. Nilitamani muda usimame, dakika zisiwe mwisho wetu, lakini mikono yangu ilikupoteza na machozi yakawa urithi wangu. Kifo, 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 mbona umetwaa wanga?
Mwenyezi Mungu anasema taqabbalallahu minna minkum.
Ah, japo shehe wangu sijasoma. Jazakallah khair.
Inshallah.
Ah, sawa shehe. Ah, shehe wangu naenda.
Haya bwana.
Asante sana shehe.
Haya.
Mungu akuweke.
Haya.
Amin.
Haya bwana.
Kifo, jina lako litaishi moyoni. Kifo, kifo, mpaka siku nitakapokutana nawe tena, bado nasikia sauti yako kwenye upepo unaopita. Nilipoamka leo asubuhi, kimya kilinipokea nyumbani. Jina lako bado midomoni, lakini nimebakiza picha mikononi na machozi.
Sasa leo utachukua mchanga.
Ha, huo mchanga nini? Kumbe ni mshirikina.
Mdogo wangu, ulichokiona kiwe siri, nikisikia kwa mtu mwingine, la sivyo nitakuua.
Kwa hili jambo siwezi nikalifumbia macho, lazima nitaenda kusema.
Seme uone.
Naenda kusema, naenda kusema, naenda kusema. Watu wengine washirikina jamani, ngoja nikaseme.
Kimya kilinipokea nyumbani, jina lako bado midomoni, lakini sauti yako haisikiki.
We, usikimbie. Wae, mtu wenyewe ndio huyo hapa na mdai 200, nikwambia 200 nakuja kukugea. Mtu wenyewe ndio huyo hapa, ndio tukao tunafanya, ndio kwa tunafuata kwao. Mdogo usikimbie. Tumfuate. Wewe njoo mwenyewe. Kwanza tukia tufuate mabosi. Wewe mdogo, hebu niangalie.
Asalamu.
Wa asalamu alaykum nini ya nini hiyo? Wa huyu anisia tuchukua asalamu alaykum kama wa asalamu alaykum ya nini mzee?
Salama.
Umesikia? Wa toa 200 hiyo kabla sijakuvua nguo hizo.
Hela mimi sina, nimeambiwa nipeleke simu chaji.
Na mtu yule anasema wenyewe. Simu asilimia 29 tena pesa. Hii umepokea shilingi 1500. Ashika. Eh, akupeleka simu chaji iko wapi?
Hii hapa. Hii hapa.
Tuione mdogo. Mzee chukua 200 yako. Sasa wewe, hebu nigee simu nikakuwekee chaji. Baadaye utaifuata kwetu, umesikia? Nenda namwambia simu nimeiangusha, umesikia? Ah, tembea.
Hata Mungu anakataa kudhulumiana simu.
Wewe, ameandika hapo mstari gani na ukurasa ngapi? Maandiko hamna hapa duniani mzee, umesikia? Kama unajitungia ule simu hapa hamna simu. Oe, wacha umbea tutamfuata nguo. Oe, chapa umbea.
Kweli bro, kuli haki.
Ha, mdogo wangu anatukana ananiambia mimi kul haki. Mimi mwanamke. Ah, mdogo wewe. Oe, mimi namuua.
Tuondoke.
Oe, unasemaje ambao amesisikia ongea kwa sauti mzee.
Tuondoke.
Oe, bahati yako kakona huruma. Tena mdogo wangu ukiendelea, alafu ukamwambie kama mimi nimefanya nini?
Wanyie wewe na wewe mkirudi hapa wamsirudi, umesikia? Wanyie shauri yenu sasa, endeleeni hapa kwa vurugu, wakamata. Oho.
Ule mchanga uko wapi? Maana nilikuwa nimeshika mchanga jana ule mtu. After kuna mtu ameniona, nitakuwa nimeshakosea masharti kwa mganga.
Kifo, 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 umeniacha na maumivu yasiyoisha. Kifo, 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 umeniacha na machozi yasiyokauka. Kifo, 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 lakini upendo haujazikwa. Mlango bado uko.
Assalamu alaikum.
Kwani shehe, hiyo ndo salamu gani?
Salamu ya Kiislamu, kwani huijui?
Jui shehe.
Kwani wewe unaitwa nani?
Naitwa Zai.
Zai, wewe si Muislamu?
Ndio.
Mashaallah, kumbe jina lako zuri hivi. Eh? Una jina zuri. Kumbe wewe ni Muislamu.
Kwani sasa hujui dini yako? Eh? Wewe si Muislamu? Hujui mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Eh? Haujistiri, unakaa kichwa wazi. Dini hairuhusu mtoto wa kike kukaa wazi. Unajua maana nywele moja ya mwanamke kuonekana, unajua ni dhambi kubwa. Unajua hilo?
Hapana shehe, sitambui.
Unatakiwa ujistiri. Mwenyezi Mungu amesema aulatul mal'at jamihum badaniha illa alwajiha walqaffaini.
Mimi hapa.
Unajua maana yake hiyo?
Hiyo hapo.
Unajua maana yake hiyo? Mwili wa mwanamke wote upo uchi isipokuwa uso na viganja vya mikono. Umeelewa? Unatakiwa sasa hivi uanze kujistiri, uswali. Unasikia? Swadaka.
Sawa shehe, nimekuelewa na nitalifanyia kazi.
Sawa.
Nitabadilika.
Sawa, unatakiwa ufanyie kazi hayo, utakuwa ni mmoja miongoni mwa watu atakayeingia peponi. Mwenyezi Mungu anasema katika watu rahisi sana kuingia peponi ni wanawake wakiwa wanafata vitu vyote alivyoamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasikia? Nakutakia kila la heri. Nasikia? Insha Allah.
Leo mama mdogo umeuonaje?
Vizuri huko wali.
Mimi nilishikilia kikuku.
Ah, hoja niona watu wa nazi.
Ni mtamu sana.
Tamu. Maziwa nimekunywa yote.
Kaka, acha uroho.
Hii huyu nani?
Nani?
Huyu. Hii huyu nani?
Nani?
Huyu. Huyu kalala hapa kafanyaje? Naona kama uji uji. Hebu mwangalie.
Ha, haemi.
Hii huyu sinamjua. Sio bwana Kenazai.
Kweli.
Wewe ndio taarifa anaonekana na shida huyu.
Sawa.
Vipi kaka?
Ah, mdogo wangu. Watu tumetoa mwenyewe kuna sehemu niko tumekaa, niko na mdai mtu hela.
Eh.
Ah, baba nimechoka. Ah. Nimekimbizwa na mwenyewe wangu. Wa msaka katokea. Watu kile sehemu yangu. Wa kaja na panga nusu tu kate. Sasa mimi niko karibu naye, yaani kapeleka hivi kainama. Dundo. Hapo nimechoka. Oh.
Ah, basi tukamwambia mama kama wakimbizwa huko.
Wewe mdogo wangu wewe. Wewe naye nini wewe? Wao ndio maana wanapenda kukaa na mama. Mama nini naye? Nitakima atakao jikaze. Na siku tukutana naye sehemu yetu tutoa baru kama hapa tutoa kwake.
Matukio kama tukaomwambia mama atakupata matatizo, atajua anafanyaje.
Matatizo ya nini? Wewe ndio unapata matatizo kwa sababu unapenda kukaa na mama. Yaani hapo mdogo wangu wewe, unapenda sana kukaa na mama sada. Yaani shida tupu, yaani kwa na dogo kama wanapenda kukaa na. Angalia kula wadogo zetu wale pale wauni, akai na mama kaza bikubwa nyana mzarau. Wewe unashangaa wewe tu.
Mama ndo kila kitu sasa.
Eti mama ndo kila kitu.
Bro, basi tuna nyumbani maana hapo nakuona wanaongeongea sana. Twende nyumbani tukajua tufanyaje.
Ah, basi tuenzetu mdogo wangu ka. Maka hapa kama nina pressure fulani.
Ah, twende sasa hivi maana sija kuanguka njiani.
Tupite hivi.
Ni shida sasa kwa matukio mimi sijakuwa.